Jana kulikuwa kuna story kubwa sana huku mtandaoni zikieleza kwamba Elizabeth Michael ama Lulu amefanikiwa kujifungua. Sasa zilikuwa tu ni tetesi ambazo zilianza kwenye peji tofauti tofauti huko kwenye mitandao ya kijamii. Na leo Majizzo ambaye ndiye mume wa Lulu amekuja kuthibitisha hili akiandika kupitia peji yake ya Instagram kwamba G ilibaki kama jina la kufikirika. Mimi na mama yake tulikuwa tunalitumia baba na mama G wakati mtu mwenyewe hayupo, lakini imani ni kuwa na hakika na mambo yanayotarajiwa. Tulikuwa na imani kwa Mungu wetu kwamba ipo siku Bwana G atakuja duniani. Mungu amejibu maombi yetu. Mimi na mke wangu Elizabeth Michael tumejaliwa mtoto wa kiume, jina lake ni G. G na mama yake wako vyema kabisa kiafya. Tumejawa na furaha kubwa, namshukuru mke wangu kwa zawadi hiyo. Basi tukumbukane katika sala na dua zenu, asanteni. Hashtag G kazaliwa. Watu wengi wamekuja hapa kumpongeza. Nimeona Babu Tale ameandika hongera baba G. Tunu Hassan mtangazaji pia kutoka EFM ameandika hongera sana baba na mama G. Faiza Ali ameandika hongera sana Majizzo Elizabeth Michael. Sasa basi msichukue mwaka kutuonyesha picha za G. Mjerumani meneja yake Harmonize ameandika hongera sana mama na baba G. Dina Marius mtangazaji pia naye ameandika hongera sana baba G na mama G. Na watu wengine wengi sana wamepita hapa kwenye hii posti kuja kumpongeza Majizzo baada ya Elizabeth Michael Lulu kujifungua. So kama nilivyokueleza jana, story hizi zilianza majira ya usiku hivi, wengi wakiongea kwao, lakini kumbe ilikuwa ni swala la kweli, na leo zimethibitishwa na mume wa Elizabeth Michael ambaye ni Majizzo mwenyewe, mmiliki wa kituo cha TVE na EFM. So wanasema kwamba tayari wamebahatika kujifungua mtoto wa kiume na jina lake ni G. G kwa maana ya gift ama inakuwaje? Nadhani tutafahamu baadaye kirefu cha jina hili. Na kama umekuwa ukiwafuatilia kwa muda mrefu sana, wamekuwa wakipenda kutumia hili jina, na wengi pengine walidhani labda Lulu pengine ana mtoto amemwadapti ama vyovyote vile akaamua kumpa jina hili la G, kwa sababu ilikuwa inawavuruga wengi kuona kuwa wanaitana mama na baba G wakati ambapo huyo G mwenyewe hafahamiki alipo. So kwa hiki ambacho amekiandika Majizzo hapa leo, pengine tumeelewa ya kuwa waliweka tu hili jina kama tukija kupata mtoto basi tutamuita jina hili, na hatimaye wamebarikiwa kupata mtoto huyo, and finally jina hilo limekuja kuwa kweli kwa sababu tayari mtu mwenyewe amekwisha zaliwa. So hongera sana kwa Majizzo pamoja na Elizabeth Michael ama Lulu kwa kuweza kupata mtoto huyu wa kiume, mtoto wa kwanza kabisa tangu wafunge ndoa. Ndoa yao haina muda mrefu, na ndo hivyo tena imeweza kujibu kwa wao kuweza kufanikiwa kupata mtoto. Utakumbuka kipindi ambapo Lulu alikuwa mjamzito, amejaribu sana kuuficha ujauzito wake. Kuna kipindi alikuwa anatokea mpaka kwenye matukio makubwa, makampuni anayofanya nayo kazi, lakini namna ambavyo alikuwa anavaa, alikuwa ni mtu ambaye anaonekana hataki pengine ujauzito wake uonekane sana kwenye macho ya watu wengi. Finally wamekuja kushare habari hizi kubwa kabisa za wao kufanikiwa kupata mtoto. So hongera sana kwao. Una nini cha kuambia? Ikiwa kama ni sehemu ya pongezi hapo kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.